Karibuni sana Micshariki Africa, jukwaa la hip hop. Micshariki Africa ni jukwaa namba moja la hip hop linaloangazia utamaduni wa hip hop kutoka Afrika Mashariki. Leo tumebahatika kumpata mtu ambaye anawakilisha vyema utamaduni kwa kusimama vizuri kwenye nguzo mbili za utamaduni huu ambao ni uchanaji au kuwa MC pamoja na nguzo ya grafiti. Simzungumzii mwingine bali ni Mukimala au kwa jina lingine analolitumia kwenye shughuli zake za grafiti, 3rdeyegoof. Karibuni sana ili tuweze kumfahamu na kuweza kufahamu shughuli zake nzima za uchanaji pamoja na grafiti. Karibu sana kaka Mukimala hapa Micshariki Africa, jukwaa la hip hop. Kwanza kabisa tuanze kwa kufahamu unaitwaje rasmi, unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
Nashukuru sana kaka. Kwa jina kamili mi naitwa Raphael Mukimala Bitungwa na ni msanii wa hip hop, natoka kwenye kundi la The MC na tunawakilisha vizuri sana hip hop. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam. Ukiachana na masuala ya hip hop, mimi pia ni mjasiriamali, nafanya biashara ndogo ndogo za hapa na pale.
Kaka Mukimala, tueleze kidogo kuhusu historia yako ya nyuma ya muziki. Ulizaliwa wapi, umesomea shule gani na umefikia wapi kimasomo? Pia tueleze kuhusu historia yako ya muziki na sanaa.
Historia ya muziki. Naweza nikasema man, mi muziki nimetoka, yani nimeitoa kwa mzee wangu. Kuna kipindi nilijiunga na kwaya kanisa moja inaitwa St. Peter's Oyster Bay. Ilikuwa 2000 na ngapi, 2000 ilikuwa hiyo. Man, nilikuwa naimba kwaya. Nilikuwa na sauti man, sauti ya kwanza kila kitu. Sema baadaye nilipobalehe tu kidogo na mbezi ukatokea, sauti ikapoteza mwelekeo kidogo, nikasema hebu ni chill, nikaanza kuandika mashairi na nini. Na mapenzi ya mashairi ilitokana na literature. Nilichukua HDL advance, kwa hiyo nilijikita sana kwenye masuala ya Kiingereza na masuala ya mashairi. Kwa hiyo hata kabla ya kuchana mimi nilianza kuandika mashairi kwanza, afu nikakutana na rap nilipokuwa najifunza enzi hizo internet na ma internet cafe yalipokuwa mengi ya kutosha. Mwanangu nikipata jelo tu au buku lote nalimaliza kwenye internet cafe, naenda ku Google muziki. Yani Wikipedia ilikuwa inanikoma. Unajua una Google jazz, una Google nini, sasa nikawa na Google rap, nikakutana nalo ikawa ni rhythm and poetry. Unaona sasa mimi nikaanza kuinani na michano yangu, kuireflect na michano yangu, unaona? Like nikiwa naandika mashairi, nikibadilisha inakuwa michano ikawa na sound poa. Unaona, ndo nikajikuta naanza kuchana kwa sababu hata mimi michano yangu mengi sana ukisoma tu ni mashairi tu ya kawaida, sio kwa ni kufoka foka kwa sana, ni lazima itakuboost kiasi, unajua itakugusa kidogo ukafungua hata chapter mbili kadhaa kwenye vitabu kadhaa, unajua. Ewa, so huo ndo muziki man haya. Sanaa mimi naweza kusema tokea kitambo shuleni, kwa sababu nilipokuwa hizi shule za kishua international hizi, tulikuwa tuna masomo ya arts and craft ambapo unafanya sanaa na nini. Mimi nimezaliwa Ubelgiji. Mimi nimesoma mpaka form 5. Form 5 nilimaliza ilikuwa 2008. Nilipoishia form 5, nikaona miayusho, nikaona siendelee na masuala ya shule kwa sababu nikaona nilikuwa sijengi ndoto yangu, unajua. So kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda masuala ya sanaa na nini, nikajikita kwenye masuala ya graphic design, nikachukua cheti ambacho baadaye kikanipatia kazi, na hapo nikajiongeza nikachukua diploma ya miaka 3 India. Na nikarudi 2013 nakumbuka, na nikaajiriwa kwa miaka kadhaa. Baadaye nao nikaona miayusho, nikajiajiri mwenyewe.
The MC, kundi lenu na Catalyst, mlilianzaje? Na mpaka sasa mna miradi mingapi na ilitoka lini? Iwe ni mradi wa mmoja wenu binafsi au kama kundi?
Sasa jina la The MC ilikuja kimasiala baada ya miaka kadhaa, unajua nadhani ilikuwa mwaka jana kama sijakosea. Kama tuko tunatembea Sinza mimi na mwanangu, alafu tukapita zile posti zile ambazo zina ishara za barabarani zile. Kwa nyuma ilikuwa imepigwa chata M na C, umeona, na spray paint. Umeona, mimi nikasimama chini ya M, Catalyst akasimama chini ya C. Umeona, sasa ile tumefika ghetto nini, tunaperuzi na nini picha nini, tunaanza kudiscuss kabla tujaiposti. Tukaanza kuwaza mwanangu MC, yani sisi wenyewe si ma MC mwanangu, alafu MC mwanangu bonge la jina kwa nani, si unajua kwa jina la KMC, unajua jina la kundi. Asema tu tukapotezea, lakini baadaye ilivyokuwa demanded, unajua kwenye baadhi ya appearances tulikuwa tunaenda kuperform na nini, tukajibrand The MC kusema bwana ndo tayari, unajua ishakuwa. Kwa sasa tuna miradi miwili, lakini mengi yanakuja, unajua stay tuned kama mkawakula. Refraction tuliachia miaka miwili iliyopita, ambayo ilikuwa chini ya Dig Down Records, ilitayarishwa na BMP na Dela Funky. Na mradi wa pili ndo hii hapa, Hisia za Kahawia, ambayo ni Brown Senses Out of Scratches, ambayo imetayarishwa na kaka Black Ninja toka BBC, ambayo ni Boom Bap Clinic. Yeah, man, tuna hizo santuri mbili for now, lakini mengi yanakuja, like we have more coming. Kwa hiyo kama mkawa kula kama nilivyosema mwanzo. Ukiachana na hizo mbili, mimi kama mimi mwenyewe niliachia moja ya mashairi 2015, ilikuwa ni mashairi matupu, alafu ni Kiingereza, ilikuwa inaitwa POEMS, Poems, Phrases Often Emancipate Minds Soothingly. Hiyo ilikuwa ni 2015, kitambo sana, ila ndo hizo. Lakini kama kundi The MC ni mbili tu.
Mukimala, mradi wenu Refraction niliupenda sana. Hebu tueleze kidogo kuhusu mradi huu. Huu mradi ulikujaje? Mapokezi ya mradi huu yalikuwaje kutoka kwa mashabiki?
Yeah man. Mradi wa Refraction. Refraction ni kitu poa sana. Refraction na ni matokeo ya discussions, yani mengi ama discussion ambayo tunaongeaga mimi na Catalyst, kwa tumechill sana, unajua. Tulikuwa hatutaki iwe kitu cha kawaida. Kawaida nikimaanisha yani ni title tu alafu unaongelea topic fulani. Hapana, sisi tulitaka yani hiyo hiyo title moja iwe na maana nyingi, kwa sababu ndo style yangu na ya Catalyst. Naweza nikasema siwezi nikamuongelea sana kaka yangu kwa sababu wote tuna uhuru wa kuongea, lakini ni style yetu tuseme, yani huwaga tunafanyaga vitu vyenye maana nyingi, unajua, like hata tukiwa tuna address kitu huwaga tuiangalii kwa njia moja, tunaangaliaga kwa njia nyingi, unajua. Kwa hiyo tukaichukulia refraction ina suit sana, unajua, ni kama reflection fulani ambayo inakuwa inaonyesha mitazamo miwili, kwa sababu refraction si ndio ile reflection ile ya upendo wa nani wa mwanga, wazee wa sayansi, unajua. Ewa. Sasa ukiangalia hata kila track kwenye refraction ina maana mbili, unajua hybrid, kerosene, kerosene afu ni kerosene, unajua, kwa ina maana mbili hapo hapo inajenga picha mbili tofauti. Kwa hiyo sisi kama wasanii tunapenda ni kutumia sanaa, sio kumfanya mtu aumize kichwa, lakini tunapenda tukufanye ujenge picha yako mwenyewe katika akili yako, unajua, kwa sababu ni utamaduni ambao watu wanauchukulia poa sana, unajua, kuchukua maneno na kuyaformulate ili ijenge picha kwenye akili ya mtu. Yaani zamani watu wanaweza kasema ni masuala ya uchawi na nini, lakini sio, unajua. Mimi kwangu mimi nachukulia ni uchawi kwa sababu sio poa. Yaani hivi ni vitu amazing. I mean, tunachukulia poa sasa hivi ndio kwa sababu ya masuala ya shule na nini, lakini masuala ya kughani, unajua, na ku tell a story Hiyo ni power moja hatari sana ambayo sio ya kuchukulia poa, unajua. Kwa hiyo yeah man, Refraction ndo ilikuwa hivyo. Na mapokezi yalikuwa mazuri sana, like mimi nilitosheka sana sababu watu wengi walikuwa wanatuzingua sana, wanasema da, mwanangu inabidi mtoe kazi, unajua. Alafu finally kazi ikatoka na watu wengi wamenunua, watu wengi walionyesha support, wajua, kwenye uzinduzi wa albamu, na ilikuwa ni upendo, mpaka sasa ni upendo, maana unajua ukutana na watu wao wanakukumbusha kabisa, oh mwanangu, unajua sijachukua mradi wenu, unajua. Kwa hiyo hata wenyewe wanajisahau, nimetembea nao hii hapa, au kama vipi soft copy, unajua unamtembezea. So ni upendo maana mimi nashukuru sana yani.
Japokuwa nyote wewe Mukimala pamoja na Catalyst mnaongea lugha ya Kiswahili freshi kabisa, mbona mliamua kuchana kwa Kiingereza kwenye albamu hii ya Refraction? Je, nyie mshaishi mamtoni pia? Maana lafudhi za Kiingereza pia si mchezo.
Bahati nzuri au mbaya, wote tunabonga Kiingereza na Kiswahili, na tuliamua tu kuchana Kiingereza kwa sababu tunaweza. Mimi na kakaangu waga tunapenda kujenga madaraja, unajua, na uwezo ukajenga daraja na lugha moja. Na ukiangalia sasa hivi Kiswahili sasa hivi inakimbiza mwanangu, sasa hivi inakimbiza ngeli, unajua. Kwa hiyo ni lugha mbili ambazo zina nguvu kubwa sana duniani, unajua. Watu wengi wanajifunza Kiswahili, watu wengi wanajifunza Kiingereza, watu wengi wanaongea na kujifunza vyote, unajua. Kwa hiyo sisi tumetumia lugha zote mbili ili tujenge daraja kati ya wale watu ambao hawawezi kuongea Kiswahili ili waweze kutuelewa na waweze kuelewa maisha ya Kitanzania, kwa sababu ndo tunachokiongelea. Hata kama tunazungumza kwa lugha ambayo sio ya Kitanzania, yote ambayo tunaelezea katika mistari yetu ni maisha ambayo tunaishi hapa Tanzania, unajua, katika klasi zote, katika tasnia ya mbongo, unajua. Na ili swali la pili, hatujawahi kuishi mamtoni. Yaani hivi tunavyochana ngeli, kusema kweli ni matokeo ya kusikiliza hip hop na ni matokeo ya mapenzi ya hip hop.
Kando na kuchana, niligundua kuwa wewe ni mchoraji mzuri tu unayetumia jina 3rdeyegoof. Hebu tueleze kuhusu hili. Mbona ukaamua kujipa jina lingine tofauti na lile la kuchana? 3rdeyegoof linamaanisha nini?
Mimi napenda sana kuchora na najitahidi na najifunza kila siku mbinu tofauti na mpya. Kwa nini nakuwa na majina mawili au natumia? Alright, Third Eye Goof, Third Eye Goof hili jina lilitokana na nani? Na masuala ya graffiti. Wajua, nilivyoanza kupiga machata au kuchora machata, nilikuwa na tag yangu moja ambayo nachoraga madoti matatu, dash moja na kama kaulimi kametoka, inaonyesha kama macho matatu na mtu ana kama kaulimi kamechomoza kwenye mdomo. Sasa hiyo ndio ikawa tag yangu, nilikuwa sijaipa jina wala nini, umeona. Lakini tokea kitambo hiyo, tokea 2003 hiyo, umeona. Hata nikichora vitu vyangu hata shule nini, hiyo itakuwa tag yangu naichora tu hivyo. Mimi nilikuwa nachora tu hata sielewi. Lakini baadaye nilipokuwa nikiangalia na masuala ya kiroho na uchizi wangu mimi kama mimi, unajua, kwa sababu ukiangalia third eye ni jicho la tatu, au masuala ya kiroho au ya kujifahamu. Alafu goof ni mtu chale chale, unajua. Sasa kama ukikaa kunifahamu, mimi ni mtu ambaye nimejikita sana kwenye masuala ya kiroho, alafu ni mtu chale chale pia kwa wale ambao wananifahamu, unajua. Kwa hiyo nikaona na ile chata ile mbona kama yameoana, unajua, kwa sababu ni majicho matatu, unajua jicho la tatu, alafu chale chale ile inaonyesha ulimi umechomoza, ndo nikajibatiza Third Eye Goof. Kwa hiyo hiyo hapo nikawa nimeifanya inani separate mimi na maisha yangu ya michano, kwa sababu michano natumia Mukimala ambayo ni jina langu Mukimala. Alafu Third Eye Goof nikiwa napiga machata, nikiwa nachora, kwa sababu hata 3rdeyegoof pia naitumia kikazi. Ukiangalia kwenye page yangu ya Instagram utaona kuna baadhi ya michoro nachora na animations nafanya. Kwa hiyo kwenye kazi zangu za pembeni huwaga naitumia 3rdeyegoof sana sana kwenye sanaa.
Hii sanaa ya uchoraji ulianzaje? Uliikuzaje na umewezaje kukuza vipaji vyote hivi? Ni vipaji gani vingine unamiliki ambavyo hatujui?
Kama nilivyosema mwanzoni, sanaa ya uchoraji ulianza shule, na pia maskani. Pia nilikuwa na kakaangu mmoja, ndugu yangu, mtoto wa kakake Maza, anaitwa Rugemalila Kato. Mani anachora vibaya sana. Bingwa alikuwa anachukua toy zetu nini anazichora ni vile vile kitu kinatoka 3D. Sasa yeye ni baadhi, yani ni kati ya watu ambao wameniinspire sana kwenye kuchora. Bi mkubwa naye alikuwa ananisaidiaga kwenye kuchora vitu, unajua. Shule pia zile za IGCSE tulivyokuwa tuna madarasa ya kuchora. Nilivyoingia kusoma masuala ya graphic design kwa sababu lazima ujue kuchora kufanya graphic design. Unakuta labda unakutana na mteja anataka umtengenezee logo, lazima uichore, unajua, kupitia ni maelekezo yake na nini. So najikuta tu yani maisha yangu yote yani najikuta niko kwenye tasnia ya kuchora tu, umeona. Na kipaji changu nakikuza kwa yani na misingi ambayo nimeyavaa mwenyewe, kama lazima kwa siku nitoe michoro kadhaa, yani haiwezi kapita siku bila kuchora. Yani hiyo nimejiwekea, umeona. Yani ikipita siku sijachora, yani sio mimi, yani lazima nichore, we iwe kwenye karatasi ambayo najua baadaye nitahamishia kwenye kompyuta, au kama ninayo kompyuta hapo hapo nitachora kwenye kompyuta moja kwa moja. Alafu nimewezaje kuvikuza hivi vipaji vyote? Kuvi practice daily na kuvi maintain. Unajua mimi naishi kwa ule msemo ambao anasema fanya unachokipenda, unajua. Na kusema kweli nikifanya kitu ambacho sikipendi utakuwa ni unafiki, nitakuwa najisuta mwenyewe, roho yangu itakuwa inanikataa. Unajua, kwa hiyo yani mimi maisha yangu yote nimebase katika vitu ambavyo navipenda. Naandika mashairi, na perform mashairi, nafanya michano, nachora, na zote zinauza, unajua. Kwa hiyo nashukuru. Vipaji gani ninavyovimiliki vingine? Vitu vingi man. Mimi ni mkulima, napanda sana, napenda kupanda vitu. Napanda mimea tofauti tofauti, kivumbasi, spices, pilipili, ndizi mbivu, matoke, mambo mengi. Napenda kupika.
Je, sanaa zote hizi zinakunufaishaje maishani mwako? Je, zinaweka msosi mezani?
Yeah man. Sanaa zangu zinanufaisha sana na zinaweka msosi mezani, zinalipa bili za maji, zinalipa bili ya umeme. Kama hadi vocha zinaniwekea. Yo, kwa sababu ikitokea tenda mtu anataka afanye kama title animation ya video au tangazo, huwa anachukua hizo tenda. Unajua graphic design, anachukua tenda za graphic design. Kama mtu anataka nimdesignie website, nitamtengenezea foundation, lakini masuala ya coding sifanyi. Nitaidesign ile template na nini nakupa. Yeah man, michano, nafanya gigs na nilipa. Unajua, kwa hiyo man, siwezi kulalamika mani yangu, yani nafanya nachokipenda na naishi navyopenda, unajua.
Na nukuu, uchoraji ni uponyaji wa nchi. Hapa ulimaanisha nini Bwana Mukimala?
It's like kaka unachimba sana. Eti uchoraji ni uponyaji wa nchi. Yeah man. Hapa mimi nilimaanisha kuwa uchoraji ni dawa. Sababu kama mimi na dawa seme ngapi? Tatu. Unajua. Ya kwanza ni siri yangu. Ya pili ni kuchora, na ya tatu ni kulima. Unajua, sasa mimi nikiwa na vex au stress au mtu akinikera au nikiwa nimeharibiwa siku, kitu ambacho kinaweza kikanitoa katika ulimwengu wa hasira au huzuni ni kuchora. Unajua, yaani nikikaa nikishaanza kutengeneza tu mistari, kaunda shape, kaunda nini, Yani hapo nishapotea, nishaingia kwenye dunia tofauti mani yangu, afu nakuwa yani zile hisia zile za huzuni au za hasira zote zinapotea. Unajua nakuwa kwenye nchi yangu au dunia yangu peke yangu. Unajua, kwa hiyo mimi naichukulia kama ni uponyaji kwangu mimi na uponyaji kwa wale wote ambao wanachora. Sababu nishafundisha hadi watoto jinsi ya kuchora, na unajua kuchora inasaidia sana watu wenye matatizo ya akili, watu ambao wameafektiwa kisaikolojia au unajua. Kwa hiyo ni mfumo mzuri sana wa kuponya, ni kama meditation tuseme. Ndio nilichokimaanisha.
Ngoma yenu At Your Booth iliyotoka hivi karibuni, mliundia video fulani mzuka sana ya animation. Hivi gharama za animation ukilinganisha na video za kawaida zipoje? Mbona hatuoni video za mziki za animations kwa wingi toka Bongo? Na utayarishaji wa video za animations hukuchukua muda wa kiasi gani?
Ngoma ya Tebuth. Ngoma ya Tebuth ilitengeneza kwa animation. Gharama za animation na video za kawaida ni tofauti. Inategemea sasa kama unafanya 2D animation ama 3D animation. 2D animation naweza kusema ni sio gharama sana ukilinganisha na 3D, kwa sababu 3D ina mambo mengi sana, ina mambo mengi sana. Na kusema kweli kwenye industry ya animation nimetoka muda, sijui chaji zao ziko vipi, lakini mimi kama mimi huwa kama ni animation na kutengenezea, kama ni tangazo au ni nyimbo, huwa na chaji sekunde 30 ni 50,000. Kwa hiyo unakuta kama nyimbo yako ni dakika 3, kwa hiyo ni 300,000. Unajua? So hizo ndo charges zangu. Ni simple, ni fair. Yeah, man. Kwa nini hatuoni video za animations kwa sana? Mimi kusema kweli, mi naona sasa hivi kuna watu wengi wanafanya animations tofauti na mara ya kwanza nilivyoanza kufanya animations mimi. Unajua kama sasa hivi unakuta kuna Akili, ile show ya TBC, na kuna baadhi ya watu Zanzibar nimekutana nao wanafanya animations hapa hapa da pia. Sema tu watu wengi huwa wanafanya kazi za offshores ambazo ni za nchi za nje, unajua wanachukua tenda za nchi za nje wanamalizana juu kwa juu na kidijitali, unajua kwa sababu zinakuwa ni kazi za hela nyingi. Umeona hapa hapa kibongo bongo watu wengi mpaka kupate inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilivyokuwa nafanya kazi, nilivyokuwa nimeajiriwa, isingekuwa kuajiriwa nisingekuwa napata kazi, kwa sababu watu wengi wanachukua watu wa mbele, kwa sababu kuna watu walikuwa na ile mentality kuwa wabongo hatuwezi au hatujui kufanya animations, lakini sasa hivi huo mfumo wa kufikiri ushavunjwa. Unaona watu wengi kibongo bongo wanafanya animations na naona soko inaanza kukua na wanazidi wanaipokea vizuri. Utayarishaji wa animations unachukua muda, inategemea sasa na vifaa unavyovitumia, unajua, kwa sababu ukija kwenye animation ni wewe na kompyuta yako au kama ni iPad au nini, lakini sana sana ni kompyuta. Inabidi iwe na specification kali, unajua, iwe na graphic card kubwa, memory ya kutosha, ili kazi zifanyike haraka.
Kando na sanaa yako kaka Mukimala, umeajiriwa pengine au unafanya shughuli gani zingine?
Tukiachana na sanaa, mimi ni mjasiriamali bro, mimi sijaajiriwa popote, nilikataa kuajiriwa kwa sababu niliona najenga ndoto ya mtu mwingine na sio yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, nauza sanaa zangu, iwe ni prints, iwe ni canvas, iwe ni animation, iwe ni mashairi na kughani, unajua kama ndio ninavyoishi.
Je, nyie mnapiga chombo chochote cha muziki?
Ukiachana na sauti yangu, labda ngoma mani yangu, kwa sababu kuna ngoma napigaga hapa na pale, unajua rhythm za naya bingi hapa na pale, lakini sana sana ni sauti tu na ngoma.
Nini tutarajie kutoka kwako na kundi lenu la The MC baada ya EP yenu mlioachia mwezi jana?
Mimi ningependa niwaambie mkae tu mkao wa kula, kwa sababu kuna mengi yanakuja. Baada ya hii EP nitawadokeza kidogo. Mimi na Catalyst tutaachia Albamu za sisi wawili separate, tukiwa wenyewe kama wenyewe, ili watu waweze kupata ladha yetu, unajua, tukiwa sisi kama sisi, alafu baadaye tukiwa pamoja, kwa sababu tokea mwanzo watu washazoea kutuona pamoja, unajua, na kutusikia pamoja. Sasa ewa kaeni mkawakula, kuna utamu unakuja, na projects nyingi sana zitakuja na zitazaliwa kupitia hizi project ambazo zinazaliwa.
Ungetoa ushauri gani kwa vijana wenye vipaji ambao wanasubiria kuajiriwa?
Ushauri. Mimi sitaki kuwa mwongo. Kama wewe unaona kabisa kuajiriwa sio kitu chako, mimi ningekushauri ukae chini na wazazi wako, umeona, uongee nao, wapange, waambie kabisa ni nini unachokipenda na ufocus katika talent zako, unajua, au focus katika kipaji chako. Lakini kama wewe unaona ni mtu ambao unafaa kuajiriwa na ni ndoto yako kuajiriwa, usione soma, wewe ajiriwa tu, nenda, unajua, peleka CV yako, fanya yako, unajua. Lakini kama kuajiriwa sio ndoto yako, nakwambia achana nayo. We focus kwenye kipaji chako, kikuze na kitakuletea kipato kama ndo unachotaka kufanya.
Nini cha mwisho ungependa kutuambia ambacho sijakuuliza? Na pia ni nini ambacho watu hawajakijua kuhusu MC Mukimala pamoja na kundi lenu la MC?
Aisee, nashukuru sana kaka, sina chochote cha kuongezea, ila nakutakia amani bro. Haile.
Shukran sana kaka Mukimala kwa muda wako.